Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na team Zari the Boss Lady pamoja na dada yetu Hamisa Mobetto, pamoja na hawa wana. Siku zote hawa wana bana, kazi yao wenyewe ni kuongelea tu mabaya na sio mazuri, ni mabaya mwanzo mwisho eh? Kila siku wenyewe Hamisa asiva alikuwa post kitu chochote, walikuwa wanamfuatilia, anasema kwamba oh, bora sasa hivi hauposti chochote, tuko tumeshachoka maphotoshoot, bora sasa hivi wametupumzisha na picha ambazo zinaumiza macho, kwa sababu picha za Hamisa zinaumiza macho. Mambo ya photoshoot unajua zile zinakuwa zinang'aa sana hivi nini. Kwa hiyo wanasema kwamba oh, bora sasa hivi hauposti, tunashukuru sana, macho tena tumii kama zamani. Sasa leo Hamisa kaposti ujumbe wake mzuri tu, kapendezeshwa na ujumbe huu ambao aliwahi ameposti Kajala, pia aliwahi kuposti pia na Zari the Boss Lady, lakini timu yake imeweza kuchukua na kuja kuandika ujumbe mzito sana hapa baada ya kuchukua ujumbe wa mwanadada Hamisa Mobetto, ambao ujumbe unasema kwamba ujumbe wa Hamisa unasema kwamba siku zote rumors can make you hate innocent people and love the hypocrites. Be wise, kwamba kuwa na busara katika maamuzi yako, kwa sababu utakuja umchukie mtu ambaye hana makosa kwa sababu ya uongo ambao umeletewa na mtu fulani ambaye ni mchonganishi mnafiki. Kwa ni bora ukawa na busara kwenye maamuzi yako. Umeletewa maneno, okay, nimeshakusikia, ngoja nifanyie kazi. Usichukue pale pale maamuzi ukamwambia kweli kabisa, si nini nini, na wewe mimi nishaanza kuona dalili huyu mwamba bana alishaanza kubadilika sana huyu. Na badala ya kuanza kufanya kwanza tafiti, uanze kuangalia hivi ni kweli hicho niambie huyu mshikaji, alafu anza kufanya uchunguzi mwenyewe. Jipe muda, fanya uchunguzi, hapo ndo unakuja kuchukua maamuzi. Okay, kweli nilichoambiwa na yule mtu nimeona ni ukweli, kwa sababu hata mimi nimeanza kufuatilia, nimeona skendo kweli zinaonekana ni za ukweli. Umeona? Kwa hiyo huyu hapa kwa ni Hamisa Mobetto anasema kwamba kwa maneno yale ambayo mnakuwa mnaongea ongea, nidhani asubuhi naweza kuwaletea ujumbe baada ya kuwa ameposti ujumbe Hamisa kwamba Hamisa anadai kwamba kuna watu ambao wanadai Hamisa sasa hivi anatoka na kijana mdogo sana wa miaka 24, miaka 27, kijana wa 94. Kijana huyo bana unaambiwa ana moto, ana pesa za kutosha. Sasa hizi stories zimetrend sana kwenye page za udaku sehemu fulani hivi. Ukipita kuna page ambayo inatoaga in form of codes, lakini wanakuwa wanajaribu kuelezeelezea. Na huyo kijana unaambiwa ni mtoto wa mtoto mkubwa wa mtu mkubwa sana, vitu kama vile mambo yakawa ni mengi sana kikweli. Sasa huenda ameamua kuwajibu wale haters wote ambao wanakuwa wanamuongea hivi. Sasa timu Zari wamechukua ujumbe na kuja kusema kwamba nasikia ameenda Mwanza, nasikia ameenda Mwanza na atarudi siku ya birthday party yake, sijui ni lini. Mtakoma, nasikia ana maphotoshoot kama 100 hivi, but the message is 100 from Mama T. Amechukua kama kawaida yake copy and paste. Ujumbe huu ulikuwa ni wa Mama Tifa, kwa hiyo akachukua na akaja kupost kwenye page yake, kwenye Insta story yake, kwa kwamba kaenda Mwanza. Anasema kwamba anasikia atarudi kwenye birthday party yake, si itakuwa ni lini, na mtakoma, ana maphotoshoot kama 100 hivi, but the message is 100 from Mama T as usual, copy and paste kama kawaida yake. Pugi hana jipya. Sasa kwamba ashaiba caption, ila huyu mwizi wa kila kitu, wanaume kaiba caption, anaiba. Lakini hizi caption jamani, Zari mwenyewe nakuta hajaandika yeye. Zari kachukua somewhere kwa Watasha wenye akili mingi walishaandika. Kwa hiyo Zari naye akawa amechukua, msimsingizie tu peke yake. Pia Kajala akachukua ujumbe. Uncle Shamte pia alichukua ujumbe kwa Zari akadai kwamba Zari kaandika, lakini Zari mwenyewe unakuta kachukua somewhere. Ila kwa sababu nyie mlimuona Hamisa na ni Zari ndo alikuwa mtu wa kwanza kuposti kwenye page yake ya Instagram, mnaamini kabisa ndo yeye wa kwanza kuandika maneno kama hayo. Lakini mimi nishagaona zamani sana, sitoka mwaka 2000 na ngapi huko, si 2010, maneno kama haya. Maneno kama haya nishaiona zamani sana. Eti Zari mnaamini Zari kila kitu ndo mwanzilishi. Wewe anasema kwamba by the way, hii message ni ya Pugi, mbona anarudia vile Mama T alikuwa amepost last week au nyinyi hamjaona? Wanasema kwamba sasa hiyo si ni caption ya Zari aliandika last week kwa Kiswahili, lakini mbona huyu mwanamke anapenda sana kukopi, internal copycat. Yaani ni siku zote yeye hanaga cha kwake OG. Acha nicheke mie. Wanakuambia yeye hanaga cha kwake OG, vyote ni vya kukopi. Ana vya kwake naye pia, sema tu ni kwamba mfuatilie. Mdada huyu yuko smart. Oh, sio smartphone lakini yuko smart.
Kichwani, akili iko vizuri, yuko understand, anafanya vitu vyake mwenyewe. Ndio maana sasa kawapoteza, yupo busy na mishemishe zake. Mpaka unaanza kuhisi kwamba sasa hivi kaenda Mwanza, akirudi atakuwa na mafuta shuti ya kutosha, mafuta shuti kama 100, kama manini sijui. Wanasema kwamba jamani, siku zote ni mzee wa copy and paste, hana jipya kabisa huyu mwanamke, copycat, puzi mkubwa wewe. Wanasema kwamba so true, wanasema kwamba I saw and laughed, kwamba ninaangalia tu na kucheka. Yaani jamani, haya maisha haya hana kipya kabisa mwanamke. Kwa nini lakini yeye asiandike cha kwake? Jamani, kwa nyewe mnaamini kabisa dada yenu, bosi wenu, kipenzi chenu Zari the Boss Lady aliandika kabisa kutoka kichwani kwamba acha niandike hivi, sio kama naye toa sehemu. Hizi inakuwa tu zipo tu hizi memes, hizi nani jumbe, hizi quotes mtu ashaandika na anaweka tu, mtu unapita ukiwa mpenzi wa kusoma soma unakutana nazo sehemu, unajua zile. Na ukienda hata Google ukafika ukatafuta kwamba zile quotations zile, unaweza kutafuta strong quotation za maisha, za mapenzi, za nini, yani zipo nyingi tu Google unazitoa nyingi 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 sana. Kipindi cha nyuma fulani nilikuwa napenda sana kusoma maneno kama haya, na nikatafuta quotation za maisha, life quotations. Unakuta zinakuja nyingi sana, jinsi ya kuishi na watu, mtu fulani ashawahi kusema hiki ni nini, zile ni short, au Nyerere ashawahi kusema hivi kuhusiana na maisha, au yani wapo watasha wengi sana ambao kuongea mambo makubwa. Kwa hiyo si kwamba Zari yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza. Timu Zari jamani, mpumzisheni Hamisa. Huyu anasema kwamba copycat direct from Mama T. Jamani, huyu mwanamke huyu amemwiba Mama T mstari wake, kila siku yeye ni wa kuiba tu, mwizi wa kila kitu cha Mama T. Wanasema kwamba homie, wanasema kwamba Mama T aliposti hiyo last week jamani kwa Kiswahili, alafu akaifuta, yeye naye kachukua, watu waseme ni ya kwake, kwani yeye hakuona? Hii ni aibu ya mwaka. Huyu mwanamke kila kitu anamwiga Mama T jamani. Aha, pole sana Pugi, endelea kuteseka. Hasa anateseka kwa lipi jamani hapo? Mbona hata sioni kama anateseka mdada wa watu. Yeye yuko vizuri kabisa kabisa kabisa, yuko burudani kabisa na anaenjoy maisha yake, hana wasiwasi, no stress, no nini, maisha ni pambe tu. Wanasema kwamba anamwiga Zari jamani, na maana yeye hana kitu cha kwake yeye, mpaka kila kitu aige kwa watu wengine ambao waanzilishi. Hii inakera, inauma, aache. Inakera, inauma, aache. Wanasema kwamba Pugi kapotea sasa hivi, kaamua kwenda kwao ili aweze Okay, ili aweze kupata tena nuru, kupata nuru tena mtandaoni. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Team Zari baada ya kuchukua ujumbe wa mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram kwa Insta story kule, ukisema kwamba siku zote unaweza kumchukia mtu ambaye hana hatia na ukampenda yule ambaye ni mtu mnafiki mnafiki amekuletea umbea. Kwa hiyo inabidi uwe na busara kwenye maamuzi yako. Na Team Zari akasema kwamba umekopi, acha upuzi wewe. Kwa hiyo maoni gani? Wewe comment subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii usisahau kusubscribe.